Yankuta kule natoka zangu dolia. Yahemi natembea mmechoka. Nataka mpumzike kidogo, akuja huyu bwana anza kuniletea mambo ya ajabu, mimi simuelewi, yani ambia nenda kulipoti, eti asema mimi bwa. Kweli afande?
Yahe.
Aha.
Na mtuhumiwa nimemkimbiza huku, hajakimbilia huku.
Mimi sijaona mtu ami atazama tazama kote kule anna mtu.
Sema ami, unanitisha, huo mwendo gani unatembea mtoto wa kiume?
Akutishana nini?
Wantisha ami, unashika kiuno afu mwendo wako ami siuelewi.
Ami bwana, mimi ndo sikuelewi, kwani wansoma wapi? Kwanza mimi nimechoka mwenzio, nataka nikae.
Ami, kwa mwendo huo na jinsi ulivyo utaweza kukimbiza mtuhumiwa?
Aha. Yeah. Ami kwanza mie nataka tanlale kidogo.
Ami, tatizo unapenda kula ulojo, ndio kinachokuchosha.
Ah. Ami waongea sana maneno ya kutoka kama umezulumiwa kiwanja huko Pemba.
Ami, utambue mimi ni kiongozi wako, ni lazima ninapokuona unapokosea ami nikuweke sawa. Ami, kwa nini unadhalilisha jeshi la polisi?
Aha. Mie huyu
Ndo maana yake ami.
kivipi?
Unatami huo mwendo baba babata baba babata. Kweli ami, jeshi la polisi linataka watu wa namna hiyo?
Aha, mimi naye kila mtu ako na swaga zake kutembea.
Ami, hizo sio swaga za kutembea. Ami, mimi nataka nikakuripoti kwa mheshimiwa.
Ami wachonga sana kambara, siku hizi umekuanza kujifunza unaa.
Kuanzia sasa ami na kuaresti, upo chini ya ulinzi kama mkuu wako na kuamrisha. Tuongozane sote ami, twende ofisini kwa mheshimiwa.
Huyo mkuu wa kituo mimi mwanangu mmemweka hapa mwenzio ansumbui na msukuma kama kete.
Sasa mimi nasema ami, nikiwa kama kiongozi wako, naomba tunyanyuke tuende ofisini ami, nikupeleke kwa mheshimiwa.
Twende ukajione mwenyewe.
Sawa ami.
Yatakutokea puani unayotaka.
Nani amtokee puani ami? Ami, tusonge ami.
Aha, tondoke.
Ehe, ushahidi namba moja ami nishaupata kwa mheshimiwa. Tuondoke ami. Ami.
Aha, ongea sana, imkaa kimya tufike huko utuo.
Ami, jikaze ami. Hebu jikaze.
Lazima jeshi la polisi lifanye kazi kiweredi. Sitaruhusu jeshi langu lifanye kazi pasipokuwa na weredi. Habari ndio hiyo. Lazima mama aone kwamba kweli jeshi la polisi lipo linafanya kazi.
Tembea yahe, jikaze.
Mimi kama PRC, yani kama mkuu OCD, mkuu wa kituo, lazima nisimamie jeshi naende vizuri.
Utaweza kukamata mtuhumiwa hivyo. Nyosha mguu twende nikupeleke kwa mkuu.
Vipi tena?
Jikaze yahe. Heshima yako mkuu.
Okay. Sawa.
Afande saleku.
Alaikum salamu. Usipige saluti.
Afande mmechoka mie.
Mbona sikuelewi?
Afande au mkuu wangu, nimekuja kumshtaki afande mwazangu, anaidhalilisha jeshi la polisi.
Kivipi?
Aha, afande usimsikize huyo ami. Afande uninaha, afande uninafiki sana. Yankuta kule natoka zangu dolia. Yahemi natembea mmechoka. Nataka mpumzike kidogo, akuja huyu bwana anza kuniletea mambo ya ajabu, mimi simuelewi, yani ambia nenda kulipoti, eti asema mimi bwa. Kweli afande?
Sasa afande, kiukweli jinsi ilivyo, kabla hata hajazungumza afande mwenzangu, wewe bwana mdogo unaonekana wewe una problemu. Kwa sababu nikisema hivyo nimepata taarifa zako hata kwenye mitandao ya kijamii. Hii wewe, hebu niache basi kwanza.
Afande mimi sina matatizo, mimi niko salama, niko sawa mie.
Soko salama uko sawa.
Mpaka kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi imetolewa hadharani kabisa. Wewe bwana mdogo unajizalilisha tena, unazalilisha na jeshi la polisi.
Mie
Mimi kama mkuu wako wa kituo sijapenda habari kama hiyo. Hey? Na naandaa kamati. Oya, inabidi tuandae kamati, andae kamati. Achunguzwe wewe, ngoja kwanza.
afande, sikize.
Uchunguzwe wewe.
Unanitaka? Afande, unanitaka?
Wewe nikutake nini wewe?
Basi mtongoze mie, niko na kishundu.
Mama yangu akina hapa hakuna afande. Wewe ngoja kwanza, wewe.
Afande.
Nikija kugundulika kama wewe kweli shoga, haki ya Mungu sheria itafuata mkondo wake. Nikija kugundulika wewe punga ama bwabwa ama shoga, haki ya mama sheria itachukua mkondo wake. Afande gani wa hivyo?
Afande, ongea sana, mimi nikutaka nikubaliki kidogo tu.
Nibarikiwe wewe, unibarikiwe vipi uonekana kana nene yeye. Baba afande.
Mkuu, ni mama, ndio maana nikaamua kumleta huyu, ni mama kumwalesi.
Wewe naye ni na afande, usimsikize huyu.
Nasema hivi huyu dogo nimepata taarifa zake na mitandao ishatembea tayari. Yuko kwenye mtandao. Unaona bwana?
Mimi nakupenda afande, nampenda.
Kwa la msingi tunaweka kamati. Iwapo akigundulika huyu wewe koma wewe. Wewe ukija kugundulika kama wewe kweli shoga ama wewe bwabwa wewe koma. Kama wewe bwabwa ama shoga, haki ya mama sheria itafuata mkondo wake. Wewe kazi huna. Unazalilisha nani jeshi la polisi? Unalizalilisha.
Afande, ukimfukuza kazi familia yangu itala wapi mie?
Utajua wewe mwenyewe wapi vipi? Wewe wafande unakuwa shoga?
Aha. Mimi sio shoga afande.
We.
Mi jamani, mmekamilika mwenzio.
Umekamilika bibi.
Eh? Afande, afu siko peke yangu mie. Umtandao ni mkubwa, hata kumfukuza kazi mwenyewe ni mbaya, watu tuwavujisha.
Kumbe mko wengi.
Tuko wengi afande.
Mkuu, ndio maana nilimwamua kumwalesi kumleta kwako. Huyu ni mtoto si riziki.
Ndio maana anaonekana. Sasa katika jeshi la polisi hatutaki design ya namna hii. Kwa sababu anazalilisha jeshi la polisi. Polisi gani anakuwa shoga? Watalinda vipi ama watakamata vipi jambazi? Hiyo kitu hatutaki. Kwanza leo wewe kazi tena huna.
Afande, nsamehe wallahi mie.
Ndio nasema kwanza leo kazi huna. Bwana mkubwa endelea analindwa. Ila
Sawa
Afande.
huyu kazi hana huyu.
afande. Sawa afande.
Afande, unanitaka mie?
Wewe kwenda kutake nani wewe?
Afande, basi mtongoze mie, nitakupa leo.
Wewe koma wewe.
Afande, unanitaka?
Afande gani unakuwa hivyo wewe? Huyo una wazimu.
Unanipenda?
Ye wewe mweu nini?
Basi mtongoze.
Wewe kwenda wewe.
Afande.
Kwenda zako. Unataka hiyo vipi? Haki ya Mungu. Yaani polisi kabisa unakuwa shoga hivi kabisa. Unanichezea mkuu wako unanitaka. Eti unanitaka. Ubebe. Analizalilisha jeshi la polisi. Ama kweli ushoga umemkolea.